Ni baada ya uchunguzi rasmi uliofanyiwa siku hii ya Jumanne Machi 3 mwaka wa 2020 na administrator wa tarafa ya Moba mambo ya siasa na udamini, ambapo viongozi wa serikali ya tarafa wameonya raia kwa jumla wa tarafa ya Moba na kwa upekee kwa wasafiri na kwa wamiliki wa magari makubwa wasijaribu kuvuka kupitia ulalo huo na magari hayo makubwa. Kilila Kalunga Laurent, baada ya uchunguzi wake, amethibitisha ya kuwa ulalo huo unaleta hatari kubwa kwa hivi sasa kwa kupita.
Kama watu watasikia na serikali inasema ile makamio ya mapoa lourd ili kupita pa ile nafasi, kwa sababu hatari hiko kubwa sana. Hatari ni kubwa na tunaweza kupata ajali ya kusema kwamba gari imetumbukia kwenye mto Lufuko na itakuwa ni kilio na kusaga meno.
Akiendelea kusema amethibitisha kufikisha habari kwa viongozi wake wa ngazi ya juu kuhusiana na hali mbaya ya ulalo huo.
Lengo la kwanza ilikuwa ni uchunguzi, kwa sababu tumepata malalamiko kwa wasafiri. Kwa kweli habari tuliyokuwa tunaletewa haikuwa ya uongo, hapana. Mto kilalo kile kiko katika hali ya kuanguka. Kwa hiyo kama ule unavunjika kwa kusema kuturudishia ule ulalo itafanya miaka mingi, tunaweza kulingana na watu wa Nyemba. Tangu tuliporudi nimefanya message kwa mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya ndani, kwa sababu sisi ni watu wa ndani.
Ulalo huo wa Lufuko ulioko kwenye kilomita 55 magharibi mwa tarafa ya Moba umejengwa na Wabelgiji tangu mwaka wa koloni na unaunganisha kitongoji cha Moba na barabara ya taifa namba 5. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.